This is BMTV online channel.
Ndio mlivyocheza ama matokeo mlipata?
Yaani tulichokifanya mazoezini na plani yetu iliyokuwepo ndio ilivyocheza uwanjani. Kwa hiyo matokeo yametuadhibu. Sio kama tumecheza vibaya.
Sababu kubwa inayofanya muweze kufungwa mechi ya leo unaona ni nini kwenu?
Kubwa kwanza, sisi hatufiki kwa wakati kwenye kituo. Sababu tumefika jana saa 5, uchovu, leo tumekutana na mechi jioni.
Saa 5 ya asubuhi au usiku?
Saa 5 ya usiku.
Poleni sana.
Mmewaonaje wapinzani wenu Simba?
Sio wabaya, ile ni timu kubwa na wale wachezaji unawaona ni professional. Kwa hiyo walichokipata, walichofundishwa na mwalimu wao, walichoelekezwa ndio kile wamestahili. Sio wametuzidi kwa sababu wengi hawajawa mature.
Ni mchezaji gani ambaye wa Simba unaona leo amewatesa sana, ambaye ameweza kusababisha mpaka magoli hayo matano mkaza kufungwa?
Kila mmoja akacheza kwa nafasi yake. Kwa hiyo siwezi kumtaja, wote wamecheza vizuri. Siwezi kumsema mmoja, wote wamecheza vizuri.
Kwa jina?
Naitwa Kashiro Salum.
Kwa Nicholas Pius Mzee, mcheza position winga midfielder.
Hongera, tuliona umepambana sana, labda ni mchezaji upi ambaye tuliona kabisa anakusumbua kwenye mchezo wa leo?
Timu yao ni nzuri kwa ujumla, wanacheza kitimu, ndio maana wameweza kupata matokeo haya. Kwa hiyo wanacheza kwa kutegemeana.
Okay. Ni mchezaji yupi ambaye wewe unaona kwako kidogo alikuwa msumbufu zaidi?
Hamna mchezaji alikuwa msumbufu kwangu mimi, ila kikubwa kitimu nzima walitusumbua, ndio maana akapata matokeo haya.
Okay.
Ingine naona mlikuwa mnakosa sana nafasi, mkifika mbele pale safu inakuwa butu. Tatizo ni nini? Hamjafanya mazoezi ya kutosha au mmechelewa kuingia?
Tumefanya mazoezi ya kutosha, lakini muda umetubana, tumechelewa kuingia.
Mmechelewa kuingia da.
Yeah. Tumeingia siku moja kabla, yani tumeingia jana usiku. Basi hiyo ndio sababu kubwa zaidi.
Sasa kama mlijua kama kuchelewa kuja Dar es Salaam itakuwa ni ngumu kwenu, ilikuwaje mpaka mkaamua kuchelewa kuja Dar es Salaam?
Matatizo tu ya kiufundi, benchi la ufundi ipo, gari tu.
Ni kocha ndo aliamua au uongozi?
Hapana, gari lituharibikia njiani. Ila kama uongozi walijipanga salama, tuwahi kuja, lakini mipango ya Mungu.
Ninyi kama wachezaji sasa, nanili yenu ni nini sasa? Mipango yenu?
Mipango yetu sasa hivi tunaangalia mechi yetu ya ligi daraja ya kwanza, tunaenda kucheza Iringa tarehe 1 na Lipuli. Kwa hiyo ndio mipango yetu sasa hivi.
Mnaahidi nini washabiki wa Majimaji wanasongea wote?
Kuna reason.
Tutajipanga vizuri zaidi kwa hizi siku 5 zilizobakia mpaka siku ya mechi. Natumaini tutapata ushindi.
Asante.
Asante sana.
This is BMTV online channel.